Hello, mambo vipi tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mauya Online TV. Basi kama ilivyo ada, najua umeswitch data yako kuweza kutizama ni kitu gani ambacho kimejiri hapa Mauya TV Online. Kama ilivyo kawaida yetu, basi tunakuletea mastori ambayo yanatrend katika mitandao ya kijamii na ambayo yanapasua kichwa katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, kwa siku ya leo tupo na sakata kubwa hasa la uhasama kati ya Harmonize na Diamond Platinum wafikia pabaya sasa bwana. Basi ili kuweza kupata ama stori haya, ungana nami basi sauti ya mamlaka Ibrahim Mgaza kuweza kukupa undani wa stori hizi ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, kama tunavyojua, baada ya mwezi mmoja kupita, mastori ambayo alikuwa na trend ni swala zima la msanii wa kizazi kipya Harmonize ama Konde Boy ambaye amekuwa na uhasama kati yeye na bosi wake wa zamani, namaanisha Diamond Platinum kutoka kule katika lebo ya WCB. Bwana, msanii Harmonize au Hamo aliachia lebo yake ya Wasafi kwa kipindi hicho ambacho alidumu katika miaka miwili na hasa miaka miwili iliyopita ambapo aliachana na lebo ya WCB ama Wasafi Classic Baby. Bwana, baada ya kuachana na lebo hiyo mwaka huu uhasama umefikia pabaya hasa katika sakata zima ambalo Harmonize alitoa siri kubwa kuhusu WCB kwamba alilipa takribani milioni 600 za kuvunja mkataba wake ambao alisaini yeye na WCB. Hali iliyozidi kuwa mbaya kwa mwezi huu ambao ulipita, kwa sababu mjadala ulikuwa mzito sana katika mitandao ya kijamii, hasa mashabiki wa Bongo Flava ambao waliongeza uhasama huu kwa kuweza kupata habari ambazo zinapasua vichwa sana katika mitandao hiyo ya kijamii. Harmonize ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang na Diamond ambaye anamiliki lebo ya WCB wamekuwa kwenye mgogoro ama kwenye mgongano ambao waliopo acha kufanya kazi pamoja, basi wafuasi hao wa Diamond Platinum na Konde Music basi wamekuwa wakijibizana katika mitandao ya kijamii. Lakini katika kile kinachoonekana ni kwamba Harmonize alishindwa kujizuia, alijikuta tu anafichua mchakato mzima ambao ulitokea pale WCB miaka miwili iliyopita baada ya kujitoa katika ile lebo ya WCB. Na kitu ambacho amekifanya basi, alidai kwamba kitu alichofanyiwa na WCB ni kitu ambacho sio kizuri sana, kwani alilipishwa milioni 600 kama faini ya kuvunja mkataba alioweka wa miaka 10 na WCB ambao ndio ulimtambulisha yeye katika muziki. Bwana, katika harakati tu za kuvunja mkataba na WCB, Harmonize alidai alilazimika kumtumia rais wa awamu ya tano ambaye ni hayati kwa sasa Dr. John Pombe Magufuli na viongozi kadhaa akiwemo waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Bwana, kama unavyoona bwana, mchakato ulianzia mbali sana kumtafuta Dr. hayati John Pombe Magufuli, lakini waziri wa sanaa na michezo kwa kipindi hicho Harrison Mwakyembe ambaye alishuhudia tukio hili la kuweza kulipishwa kwa Harmonize ama Konde Boy. Bwana, juhudi za kumtafuta Harrison Mwakyembe kama Mauya TV ziligonga mwamba, kwani tulimpigia simu na aliweza kushindwa basi kuweza kufanya mambo ambayo tuliyataka, lakini alipopigiwa tu tena simu alipokea, lakini alisema kwamba yupo katika mkutano, hata hivyo hawezi kujibu majibu yetu na kuweza kupata ule ukweli ambao tunautafuta. Hata hivyo alipigiwa simu tena kwa mara nyingine hakupokea, na baadaye akatumia maswali kupitia ujumbe mfupi na hakuweza kujibu chochote kutokana na hali hiyo, basi ikatufanya sisi tuweze kushindwa kupata ukweli ndani yake juu ya sakata hili la Harmonize ama Harmonize na Diamond Platinum. Hata hivyo alisema kwamba Harmonize alihaha sana kupata hizo pesa za milioni 600 ambazo anadai amezilipa, lakini milioni 500 ndio inasadikika amezilipa kukamilisha milioni 500 ambazo alizipata katika sehemu mbalimbali. Hata hivyo akatakiwa aongeze shilingi milioni 100 ili kutimiza milioni 600, na hizi milioni 100 alipewa na meneja wake Sebastian Ndege ambaye ni ama Jembe Jembe. Harmonize alisema aliuza nyumba yake ambayo haikuwa imekamilika kwa shilingi milioni 100, kisha kampuni ya vinywaji ikampatia shilingi milioni 200, na then CRDB nao wakampatia shilingi milioni 200 na meneja wake akampa shilingi milioni 100. Lakini kuna watu wanasema kwamba Harmonize alidanganya, kuna mahali hakusema ukweli. Hata hivyo upo ukweli kwamba Harmonize alilipa shilingi milioni 500 tu, japokuwa deni hilo la WCB halijawahi kukanusha. Amekuwa akizungumzia deni hili la WCB, lakini hakusema kwamba alilipa milioni 500, bali anasema alilipa milioni 600. Mwaka 2019 Harmonize alisema aliwahi Ama aliwahi kuwalipa WCB shilingi milioni 500, lakini mwaka huu alisema alizolipa ni shilingi milioni 600. Bwana mpenzi mtazamaji, nadhani unaona hapo utata uliopo kati ya milioni 500 na milioni 600, japokuwa mwaka ambao amedai amelipa hizo milioni 600, japokuwa ukweli unasadikika kwamba alilipa milioni 500. Bwana, swala la msingi ambalo unaweza ukajiuliza ama swali lingine ambalo watu wanajiuliza sana, kwani Harmonize na Diamond Platnumz waligombana kutokana na shida gani? Basi ni mikataba tu ambayo ilikuwa ikizingatiwa hasa katika mkataba ule ambao aliusaini wa miaka 10 pale WCB ama Wasafi Classic Baby. Lakini mkataba huu ulikuwa ni wenye utashi kwa pande zote mbili, kati ya upande wa Diamond Platnumz na upande wa Harmonize. Hivyo mwaka 2015 basi Harmonize alisema kwamba alikuwa ni kijana mdogo asiye na pesa, lakini alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Hii alieleza tu alivyokuwa akizungumza na Mawia Online TV kama ilivyo ada. Basi hayo ni mastori tu ambayo nilitaka kukusogezea kwa siku ya leo. Jina langu ni Sauti ya Mamlaka Ibrahim Mgaza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia Mawia Online TV. Bwana,